Macho yametajwa kuongezeka katika mkoa wa Pwani, hali inayotishia uono imara kwa wakazi hao katika siku za usoni. Taarifa kamili ametuandalia Adam Damian.
Mdharau mwiba mguu huota tende, hivyo ndio unaweza kusema kutokana na baadhi ya watu kupuuzia kupima afya ya macho, hali inayosababisha baadhi ya wagonjwa kufika hospitalini wakiwa kwenye hali mbaya.
Tuna magonjwa kama 10 ambayo yamekuwa yanajirudia kila wakati, 10 top disease, ambayo ya kwanza tumekuwa tukiona wagonjwa wengi wenye mtoto wa jicho ambao ni cataract, na cataract ikigundulika mapema inatibika. Nyingine ni glaucoma au pressure ya macho. Presha ya macho huwa ni vizuri igundulike mapema, lakini bahati mbaya wagonjwa wengi wanakuja katika steji za mwisho. Pale mtu anapokuwa anaumwa jicho asiende kwenye pharmacy tu kununua dawa, aje kuonana na madaktari wa macho wajue dawa sahihi ya kumpa.
Katika kukabiliana na magonjwa ya macho mkoani humo, shirika la misaada kutoka nchini Qatar kwa kushirikiana na taasisi ya Qatar Charity inaendesha kambi ya siku 3 ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ya macho katika hospitali ya rufaa Tumbi.
Hapa tunakuwa tunahusiana sana na magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama ya njia ya upumuaji na magonjwa ya moyo. Pia na magonjwa mengine haya wenyewe wataalamu wasema routine disease pia nayo tunafanya, lakini kwa pasenti ndogo. Sana sana tutakuwa tunadili na magonjwa manne. Pia tunakuwa tuna zingine ambayo yanahusiana na macho tu, macho kama macho. Kwamba wanakuwa na wagonjwa wanakuja, wanatizama macho, wakupewa miwani atapewa, wakupewa dawa atapewa, wakufanyiwa operation ya cataract atafanyiwa.
Hata hivyo, mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa Tumbi, Dr. Amani Malima, amesema kuna haja kuongeza nguvu kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwanza ni awareness, yani kutokujua nini kina viashiria vinavyopelekea vitu vinavyopelekea kwenye magonjwa yasiyoambukizi, lakini na pia na staili za maisha, japo vitu vyote hivyo unavyojua vinavyoleta pressure na sukari ni vitu ambavyo vina ushawishi, kama sukari yenyewe, manjumati, vyakula vitamtamu nini, ambavyo vyote sasa vinatakiwa ukifika umri fulani uanze kujilimit navyo.
Kambi hiyo ya siku 3 katika hospitali ya Tumbi mkoani Pwani itatoa huduma bure kwa wagonjwa 500 wenye magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani, magonjwa ya moyo, kisukari, upumuaji, macho na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Adam Damian, Star TV, Pwani.
Serikali imesema